Baada ya Mwamnyeto kumpiga bao Diarra, basi Diarra akaamua kususa mchezo. Aliamua kususa mchezo yeye mwenyewe Diarra.
Mbona mashabiki wenyewe wanasema kwamba alikuwa na nini ameumia?
Kwa hiyo ameumia wapi? Hakuumia. Alipopigwa bao na Mwamnyeto, akaona mbona beki wangu mbona akanifunga ndo nini hapa? Akadai kama akaumia, lakini hakuumia wala nini. Kwa ule mchezo hata mwenyewe Diarra katusapoti sana sisi Dodoma.
Yaani yule anajifanya mkubwa kuliko timu, ndio shida.
Miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa sana jana kwenye mechi ile ya Dodoma Jiji dhidi ya Yanga ni pamoja na Nelson Munganga. Unamzungumziaje huyu?
Jamaa, unasikia? Maana hata mimi mwenyewe alivyoongea huyu hapa blaza, mimi mwenyewe nilivyoona Yanga wameongoza 2, mimi nikasema matokeo hapa yameshaisha, si ndio hivyo? Mimi nikaondoka zangu nikawa kama nipo kijiweni, lakini pale nikasikia dakika 90 ni 2-2. Nikaamua hapa nimetoa hela yangu pale kwenye ukumbi wa mpira, acha nikamalizie. Mbona mechi ishakuwa tamu. Niliporudi sasa wakaongeza dakika 5. Zile kwenye dakika 5 ikapigwa counter attack ile mbele. Pasi mbili tu mpaka goli wala Dodoma.
Wananchi alichokifanya Diarra maana yake sasa anastahili adhabu, si ndio?
Ni kweli, kwa sababu haiwezekani yeye ajifanye mkubwa kuliko timu. Yeye ni makosa, kila mwanadamu anakosea. Kufanya kile alichokifanya Mwamnyeto ni bahati mbaya. Kila mbona wengi wanajifunga kina Maguire, lakini makipa waziri. Umeona? Yeye makosa ya bahati mbaya. Makosa ya bahati mbaya. Bahati mbaya ipo. Mwamnyeto ni bahati mbaya ipo. Haiwezekani kwa sababu kwani
Kwa hiyo ni kweli wanaumia ni mashabiki sio wachezaji.
wala hawaumii sana. Yule hela inaingia, tunaumia ni sisi. Unasemwa message wanajaa watu wengi, tumeona kama hivi watu wengi wanasema sisi, yani inaonekana umeona? Kwa hiyo tunaumia ni sisi, tunaumia ni sisi huko, wenyewe hawaumii kule. Ni sisi tunaosema, umeona? Kuna shughuli. Umeona? Kwa yani alichokifanya Diarra alikosea, alibidi avumilie. Unajua unatuliza timu. Yeye ndio aliyotegemea kutuliza timu. Kwa hiyo kwa ni zile mchezo sasa.
Kaumia.
Kuumia yule. Yaani kiufupi Diarra hapendi kufungwa. Na hapendi kuambia ukweli. Ukiambia ukweli hawataki, umeona? Kwa lazima waambie ukweli, hawatokee watu wa kuambia ukweli kwamba Diarra mwanangu unakosea. Diarra unakosea kufanya hivi, umeona? Hawaambiwi ukweli. Wewe ukiwaambia ukweli kwamba Diarra unakosea kufanya hivi, unakosea, hii timu ni timu, sio mtu mmoja. Umeona? Wanabidi waorganize watu wa kuambia watu ukweli. Haiwezekani. Umeona? Haiwezekani. Haya, kocha kama kocha, sawa, kocha alifanya makosa ambayo amemfukuza. Ila sasa hivi mbona yule kocha bado ndio yule yule aliyekuja, yule yule ambaye alikuwepo toka kipindi kile. Umeona? Lakini sasa kwa hili kosa alilofanya Mwamnyeto, Diarra alibidi aspaniki. Yeye ndio alibidi abaki atulize timu. Atulize timu ili waendelee kucheza katika mpango ule ule wa mwalimu. Unaona? Ndio anakuja wanaiharibu.